Uzima wa rohoni pande zote za nchi na duniani pote, likaoteshe mizizi ya uzima wa roho. Libarikiwe, libarikiwe neno hili la uzima wa rohoni pande zote za nchi na duniani pote, likaoteshe mizizi ya uzima wa roho. Neno liponye, neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye, neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
Kuna mtu ninaongea naye. Sasa wana wa Israeli kitu Mungu alichowapa ni kibali mbele ya Wamisri. Unajua mtu anachukua vitu anakabidhi, anaenda ndani tena anachukua anakabidhi, anaenda anachukua anakabidhi. Unajua mpaka mtu anasafisha nyumba yake, anakabidhi tu. Unajua baada ya muda ndio Mungu akaachilia akili zao zikapata akili. Ndio akaenda kwa Farao, akamwambia Farao, hatuna vitu ndani. Na sijui tulikuwa na akili gani wakati tukitoa. Ndio Farao akasema, jeshi fuateni wale watu. Kuna mtu ninaongea naye. Mtu anaweza akakufanyia kitu kikubwa sana wakati mkono wa Mungu uko juu ya huyo mtu kwa ajili ya wewe.
Neno liponye, neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
Kukaa tena mbele zako na miguuni pako, kisema nasi, tuongoza katika yale yatupasayo, hasa katika eneo letu la uchumi.
Neno hili liponye nafsi zote
Asante maana Bwana, baada ya semina hii utatupa hatua nyingine ya kumiliki vile tunavyotakiwa kumiliki kwa sasa na vile ambavyo ni majira yetu kumiliki kwa sasa. Roho Mtakatifu, asante. Achilia upenyo mkubwa kupitia semina hii ya watoto wako kuziona fadhili zako na kuona ukombozi wako. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru e Bwana. Amen. Karibu kae. Bwana asifiwe. Haleluya. Karibu kwenye awamu nyingine ya kukutana katika meza ya Bwana baada ya awamu ya kwanza ya Januari mpaka kuingia Februari kwisha. Namshukuru Mungu ametupa awamu hii tena kwa ajili ya kuendelea kuangalia yale ambayo yako kwenye moyo wake. Mungu wetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika semina hii tutapita sana kwenye eneo la uchumi na tutaongea juu ya uchumi na kuomba kwa ajili ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokuwa mtu wa Mungu baada ya kumpata Yesu, eneo la pili la muhimu sana ni uchumi. Umesikia kitu nimesema? Baada ya kumpata Yesu, eneo la muhimu sana lingine ni nini? Ni uchumi. Hii ni kwa sababu Mungu ameweka jawabu la mambo yote kwenye kitu kinaitwa nini? Fedha. Sema fedha ni jawabu la mambo yote. Sema fedha ni jawabu la mambo yote. Ikimaanisha kwamba hakuna mahali Mungu atakupeleka kwa mambo ya hapa duniani bila pesa. Chochote kinachohusu ulimwengu huu, ili upige hatua, iwe ni huduma, iwe ni maisha, Lazima pesa iwe hapo. Ukikosa fedha kuna mambo yatakwama, si kwa sababu una upako. Msalimie jirani yako, mwambie kuna mambo pesa ndio jawabu. Pesa ikikosekana vitu vinalala. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapotaka kukupeleka hawezi kukupeleka bila kukupa hela. Anajua hutaenda. Kuna mtu naongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupeleka bila hela utaenda padogo sana. Ni kama vile fedha ni usafiri wa kukupeleka mahali Mungu anataka kukupeleka kwa hapa duniani. Kwa sababu kila hatua utakayotaka kuipiga ndani yake itahitaji ujumlishe na hela. Umetoka nyumbani kwako umefika hapa, kilichokufikisha hapa ni hela. Kwa wale waliopanda magari. Kama usingekuwa na hela ungebaki nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ili ufanye lazima ujumlishe na nini? Na uchumi. Yaani uchumi ukianguka ni sehemu kubwa sana ya maisha yako hapa duniani yameanguka. Kiroho utakuwa sawa. Na Mungu hataki tuwe sawa tu kiroho. Anataka tuwe sawa katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya agenda maalum sana kimungu kwa watu wake ni uchumi. Moja ya agenda muhimu sana ya Mungu. Na nataka niongee na wewe kidogo nikusemeshe ili sasa tutakapokwenda kuingia kwenye hatua ya kuomba kwa ajili ya uchumi uone umuhimu wa kuomba kwa ajili ya uchumi. Na ni vizuri ujue pia kwamba kwa nini Mungu anaachilia uchumi kwako. Kwa nini Mungu anaachilia uchumi kwako? Ziko sababu nne, na katika sababu nne ni moja tu ndio inakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini saa hii nataka tu tuangalie kwamba uchumi ni moja ya agenda mama kwa watu wa Mungu. Yaani Mungu, kwa Mungu uchumi ni moja ya agenda kuu ya Mungu kwa watu wake. Uchumi ni moja ya agenda kuu ya Mungu kwa watu wake. Moja ya eneo ambalo Mungu akimuinua mtu lazima aliguse ni uchumi wake. Moja ya eneo la muhimu sana ambalo Mungu akimuinua mtu ni uchumi wake. Mungu asifiwe. Haleluya. Hii ni kwa sababu Mungu anajua akikupa viwango vingine bila uchumi, hivyo viwango havitatembea mbali. Vitu vingi vinavyohitajika ili uende huku duniani vimejumlishiwa kwenye uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ziko sababu kadha wa kadha kwamba kwa nini Mungu anataka kanisa lake lifanikiwe. Mojawapo ni ili hekima ya kanisa ipate kibali kwa watu wasiomjua Mungu. Sema hekima ya kanisa. Biblia inasema ukweli kwamba kuna kijana mmoja ambaye aliukomboa mji kwa hekima yake, lakini baada ya kukomboa ule mji alisahaulika. Na Biblia inasema kwamba hekima ya maskini haifanyi nini? Tumepewa hekima kubwa ya Mungu. Biblia inasema kuna hekima inayonenwa katika siri. Okay, nitakwambia kule mbele. Kuna hekima inayonenwa katika siri, nayo inaitwa ni hekima ya watakatifu. Yesu Kristo ndani yetu ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Lakini hata kama tuna hekima namna gani, kama hekima yetu haijajumlishwa na uchumi, watu wa dunia hawawezi kutusikiliza. Kuna mtu naongea naye. Ili hekima ya kanisa isikilizwe, lazima kanisa liwe vizuri kiuchumi. Hii ni kwa sababu hekima ya maskini huwa inadharauliwa hata kama ni nzuri namna gani. Na tajiri hata kama anaongea kitu cha kawaida, utasikia tu Ndio mzee. Utasikia tu ndio mzee. Sio kwamba ndio mzee kwa sababu ana pointi. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Akiongea tunasema wewe mzee wako unataka kusemaje? Sasa leo wenzako mwambie ajenda kuu kwa Mungu kwa watu wake. Mojawapo ni uchumi. Ili kung'arisha kibali cha kanisa kwa watu wasioamini. Ili kung'arisha kibali cha kanisa kwa watu wasioamini, lazima kanisa liwe vizuri kiuchumi. Kuwa vizuri kiuchumi kunakupa sauti. Nimesemaje? Wewe nikwambie, Ibrahim alikuwa na sauti kwenye nchi ya watu. Mpaka mfalme anakuja kumuomba, anamwambia, alo, ninaomba tu tupatane, usije ukanivamia. Lakini kilichokuwa kinamfanya Ibrahim aogopwe sio tu Mungu aliyekuwa naye. Biblia inasema Ibrahim alikuwa tajiri wa mali, wa wanyama na dhahabu na fedha, kiasi ambacho kwenye compound yake alikuwa na wanaume wa vita 300 na ana uwezo wa kuwahudumia na wake zao. Huyo mtu alikuwa vizuri sana. Msalimie mwenzako mwambie, huwezi tembea na Mungu alafu Mungu asiwaze juu ya uchumi wako. Hilo ndilo eneo la muhimu mojawapo unalotakiwa kujua. Unapoanza kutembea na Mungu, Mungu anapoanza kukufurahia, moja ya eneo atakalowaza ni eneo lako la uchumi. Ndio maana Joshua na Kalebu akasema, kama Mungu anatufurahia kwenye ile nchi ya maziwa na asali atatuingiza. Ngoja nikuonyeshe kwanza kwamba uchumi ni agenda kuu kwa watu wa Mungu, kabla hatujaingia kwenye kuushindania uchumi wetu. Maana sehemu kubwa ya kile tutakachojifunza ndani yake yatakuwa na maombi ya kushindana. Maombi ya kushindana. Hii ni kwa sababu kuna vitu Mungu hawezi kukukabidhi mpaka umeshinda kihalali. Yeye ashindaye atafanya nini? Atayarithi haya. Kwa hiyo kuna mambo unarithishwa na Mungu kwa sababu umeshinda. Na hasa Mungu anapotaka kukurithisha mali, moja ya eneo la muhimu sana ni kuishinda vita yako. Majira ya Mungu kukubariki yakifika, kuna vita ya kupigana. Tuko pamoja wana wa Mungu? Kuna vita ya kufanya nini? Ya kupigana. Na watu wengi wakuu wa Mungu duniani ni wale watu walioshinda. Kila unaposhinda kuna hatua unaenda. Na ukishindwa unakwama, unapiga mark time. Mara nyingi safari yetu ni safari ya kivita. Kwa sababu Biblia inasema dunia yote iko katika yule mwovu. Kwa hiyo lazima tuimarishe misuli yetu ya kushindana. Kuna mtu ninaongea naye, lakini nataka niongee na wewe machache nikuwekee msingi, alafu kuanzia siku zinazoendelea tutakuwa tunapeana mambo ya kuomba sasa. Bwana Yesu atukuzwe. Msalimie jirani yako, mwambie uchumi ni agenda kuu kwa Mungu wako kwa ajili ya maisha yako. Tangu mwanzo Mungu alipomuumba mtu, alimuumba akiwa na wazo la maisha yake ya kimwili kuwa vizuri. Ilikuwa ni agenda ya Mungu. Dunia ilikuwa kubwa na dunia ni kubwa mpaka leo. Lakini Mungu alitenga sehemu maalum sana akaistawisha kwa ajili ya mtu. Alitenga sehemu maalum sana katika hii ardhi kubwa unaoiona, hii dunia yote ambayo mpaka sasa haijaweza kujaa watu. Mungu alitenga eneo fulani maalum sana akalistawisha na akalipa jina bustani ya Eden.
Na pale ndipo alipomweka mwanadamu. Mwanadamu hakuwekwa tu kila mahali. Mungu ilibidi astawishe mahali fulani ili amweke hapo. Hili ni wazo la Mungu tangu mwanzo, kwamba Mungu alimuumba mwanadamu aishi maisha mazuri kiuchumi. Msalimie mwenzako, mwambie wazo la Mungu tangu mwanzo ni mwanadamu kutokuteseka kiuchumi. Naongea na wewe juu ya uchumi, ni agenda kuu ya Mungu kwa ajili ya watu wake. Ni agenda kuu muhimu sana. Ili tutakapoingia kwenye maombi ya kushindana ujue unapigania haki yako. Kuna mtu nimeongea naye. Okay. Wacha tuangalie mistari michache. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2. Wazo kuu la Mungu tangu mwanzo ni hali ya kuboresha uchumi wa watu wake. Ni hali ya kuboresha maisha ya watu wake. Ni hali ya watu wake kuishi maisha yaliyo bora katika maeneo yote. Nafikiri ardhi zingine zilikuwa tu na vichaka, ardhi zingine zilikuwa na jangwa, lakini Mungu akakata ploti. Hatujui square meter yake ilikuwa ngapi, lakini alikata ploti na hiyo ploti akaita kwa jina Eden. Kule ndani alistawisha kwa kila aina ya tunda kwa lengo la kumpa mwanadamu maisha mazuri akiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye sura ya kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Akapanda bustani. Unafahamu maana ya bustani? Unapokuwa na bustani, maana yake ni eneo maalum umelitenga ili kulistawisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile bustani haikuwa bustani ya maua, maana kuna bustani zingine za maua, kuna bustani zingine za ukoka. Angalia kitu Mungu aliweka kwenye ile bustani. Anasema Bwana Mungu akapanda bustani. Nani aliyepanda? Sema Mungu. Sio Adam. Mungu ndo alipanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha kwenye ile bustani sasa katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuchipusha tu mti wa kawaida, vitu vya kuvutia. Mti wenye ya nini sema kutamanika? Elewa kitu kinachotamanika maana yake kina mvuto. Mungu alikusudia mwanadamu aishi maisha yenye nini? Yenye mvuto. Sio tu ili mradi umekuwa na kitu. Hicho kitu kina ubora kiasi gani? Mungu alihakikisha kwamba vile vitu anavyotengeneza kule kwenye bustani ni vitu vya kumvutia huyu mwanadamu. Unajua Mungu alitaka mwanadamu aenjoy. Akigeuka hivi akiuona huu mti unavutia, akigeuka hivi anaona unavutia, akigeuka. Sio mti wa aina moja. Mungu angeweza kuweka tu mti wa aina moja akaweka maembe peke yake. Lakini akaweka maembe, akaweka parachichi, akaweka hesabu aina zote za matunda, apples akaweka. Yaani akigeuka hivi ni apples, akigeuka hivi ni parachichi, akigeuka hivi sijui ni ndizi, akigeuka hivi. Alafu Mungu akasema akamweka huyu mtu, aliandaa kwanza yale mazingira, alipomaliza akamchomeka hapo. Akamwambia kaa hapo, wewe tunza tu alafu endelea kula. Hiyo ndio planning ya Mungu. Mwambie mwenzako hilo ndilo wazo la Mungu tangu mwanzo. Yaani kwenye nia ya Mungu, Mungu hakutaka mwanadamu ateseke kiuchumi. Alimwandalia mazingira mazuri ya kiuchumi akamweka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Okay, huo mstari wa 9 tuendelee tumalize na ule wa 10. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti wa kutamanika. Hilo neno kutamanika ni la muhimu sana. Unajua unaweza ukaona vitu anyway. Yaani kuna vitu vingine utamani lakini ni basi anyway. Umeamua tu kuvitumia kwa sababu hakuna mbadala. Hata chakula kingine unakula tu anyway. Lakini kwa kweli ungekuwa na namna usingekula hicho chakula. Mungu hataki ufanye hivyo. Kuna mtu unaongea naye, unakula kile unatamani kula. Kuna mtu ninaongea naye. Hiyo ni ajenda mama, ajenda mama. Moja ya ajenda kuu sana ya Mungu kwa watu wake ni kuwabariki. Sema Mungu ana agenda kuu sana ya kunibariki. Yeah. Na sio kwa kukubariki tu kwa namna ya kawaida, kukupa vitu vile vinavyotamanika, vyenye mvuto. Hata kama ni kuvaa ukipita lazima mtu akikupita hivi akugeukie tena akuangalie, maana unavutia. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Mungu akupe maisha hata ukiwa pale mtaani unatofautishwa. Hata tu mtu akisema nataka kwenda kwa fulani, kwa fulani, yule mwenye nyumba ya Msalimie jirani yako, mwambie nyumba yako inatakiwa iwe alama ya mtaa. Kiasi ambacho mtu akitaka kusema ninaishi kwenye mtaa fulani, nyumba yako ndio inakuwa alama. Kwenye nyumba ile fulani unaijua. Hebu Mungu atufikisha hapo. Haleluya. Vile vitu vya kutamanika. Msalimie mwenzako, mwambie hebu anza acha kujiona wa kawaida. Mwambie wewe sio wa kawaida. Mungu asifiwe. Tangu Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumbia maisha ya kawaida. Alitenga eneo ambalo ilibidi alipande mwenyewe na kulistawisha mwenyewe. Halafu akamwambia mwanadamu, kaa hapo, wewe palilia tu na kula. Biblia inasema akamweka ile ailime na kuitunza. Mungu asifiwe. Mstari wa 10 anasema ukatoka mto katika Eden na kutia maji bustani, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Okay, kule mbele nitazungumzia ile neno la akaweka mto. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Mungu alijua mvua ipo, pamoja na mvua aliweka mto. Maana yake Mungu anaamini katika kilimo cha umwagiliaji. Kuna mtu anaongea naye? Kwani unafikiri mvua haikuwepo? Tangu Adamu mvua ilikuwepo. Lakini kwa nini anajua mvua ipo alafu bado kwenye bustani anaweka mto? Na ule mto ukagawanyika ukawa mito minne. Alafu anasema wote ukazunguka ile bustani ili kuimwagilia. Kuna mtu naongea naye. Unajua mtu ambaye anaweza akala Januari, Disemba, miaka nenda rudi, ni mtu ambaye hategemei mvua. Ni mtu ambaye hategemei nini? Mtu ambaye hategemei mvua ana uwezo wa kuvuna vile anataka. Ana uwezo wa kubadilisha mazao shambani vile anataka. Anaweza akaondoa mahindi akaweka maharage, akaondoa maharage akaweka kunde, kunde akaweka choroko, vile anataka. Mungu hakutaka Adamu asubiri mvua ndio mambo yastawi. Akamwekea na mto. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa lugha nyingine, kwa Mungu hakuna kunyauka. Mwambie mwenzako, kwa Mungu hamnaga kunyauka. Haleluya. Unajua wakati sio mvua, kuna saa mimea mingine inanyauka, majani yanakauka kabisa mpaka ng'ombe wanakosa chakula. Mungu hakutaka hicho kitu kwa Adamu.
Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hata Israeli wakati ya akiwa hata hajaenda Misri, Mungu alinena juu ya utajiri wake. Maana yake Mungu wazo lake liko mbali sana juu ya maisha ya mtu. Kabla mtu hajaomba, Mungu ameshawaza kumhusu huyo mtu. Ndio maana alimwambia Israeli kwa kupitia kinywa cha Yeremia, anasema najua mawazo nayo wawazia. Unajua maana yake anasema akili yangu saa zote inawaza nitaishije. Mungu asifiwe. Mungu ana planning ya maisha yako kuliko unavyo plan. Yaani ana mipango ya sasa na ya kesho kuliko hata wewe unavyoweza kuwaza. Okay, tusome kitabu kile cha Mwanzo. Nilikuwa nasoma Biblia nikaona mbona Mungu ana mipango ya ajabu namna juu ya mwanadamu. Alafu kwa nini tunaishi maisha ya aina hii? Mpaka nikachukia maisha nilionayo. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie bado hujafika eti. Hujafika. Mungu asifiwe. Nataka ufanikiwe mpaka watu wajiulize maswali mawili matatu kwamba kulikoni. Ndipo Mungu atakapopewa utukufu kwa ajili yako. Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 13 na 14. Tuangalie wazo la Mungu. Wazo la Mungu kwa wale walioitwa kwa jina lake. Moja ya kitu Mungu alichonacho, anataka kuwatofautisha walioitwa kwa jina lake na wasioitwa kwa jina lake kibaraka. Umesikia kitu nimesema? Moja ya wazo la Mungu ni kuwatofautisha walioitwa kwa jina lake na wale wasioitwa kwa jina lake kibaraka. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa 13. Anasema Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Mstari wa 14. Na hata taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali, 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 sema mengi, sema mengi, sema mengi. Mungu anatoa unabii wa utajiri wa Israeli miaka 400 kabla. Miaka 400 kabla Mungu anatoa unabii wa utajiri wao. Ndio utajua Mungu anawaza nini juu ya mwanadamu. Miaka 400 sio kwa sababu wameomba. Ni wazo la Mungu. Mungu anamwambia Ibrahim, watoto wako wataenda nchi ya ugeni, watakaa kule miaka 400. Siku ya kuwarudisha nitawarudisha na mali nyingi. Sasa unaweza ukaelewa sio wa Misri waliwapa, ni Mungu aliwapa. Mungu alishaweka hiyo agenda before. Miaka 430 kabla Mungu alishatamka na babu yao anaitwa Ibrahim. Mungu asifiwe. Na ukitaka kuelewa kwamba Mungu alifanya nini, Kutoka 12:35 na 36. Mwambie mwenzako, mwambie uchumi ni agenda ya Mungu kwako. Kabla haijawa agenda yako. Kabla haijawa ya kwako ilikuwa ya Mungu. Wewe nikwambie ukweli, uchumi mzuri sio agenda tu ya mwanadamu, ni agenda ya Mungu. Ni agenda ya nani? Ya Mungu. Ustawi, baraka na utajiri wa kanisa ni agenda ya Mungu kabla haijawa agenda ya kanisa. Yesu atukuzwe. Kutoka 12 35 na 36. Unajua ili tukienda kupigania, unajua tunapigania haki zetu. Na kwa kweli tutaenda kupigana mpaka tone la mwisho ili tumiliki vile ambavyo tunatakiwa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakuwa upande wetu, maadamu yeye ndo ametuagiza agizo hili. Haleluya. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Kutoka 12:35, wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Angalia mstari wa 36. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichotaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Unaelewa kumteka mtu nyara? Ulishawahi kuona mtu ametekwa nyara? Maana yake anachukuliwa asikotaka kwenda. Mungu wetu asifiwe. Huo mstari wa 36 ndio unaoonyesha kile Mungu aliongea na Ibrahim kwamba hao watoto wako, hao hicho kizazi chako baada ya miaka 400 kitatoka huko na mali nyingi. Na ili Mungu aweze kutoa mali, ilibidi atengeneze kibali cha wana wa Israeli kwa Wamisri. Moja ya kitu cha kuomba wakati ukiomba, omba Mungu akufunike na neema ya kibali. Sema kilichowapa wana wa Israeli mali ni kibali walichokuwa nacho. Mungu aliwajalia kupendelewa, kwenye bracket aliwapa kibali. Neema ya kibali ikishafifia kwako, ni rahisi sana anguko la kiuchumi kutokea kwako. Kuna mtu ninaongea naye. Kazi ya kibali ni kukuunganisha na watu, na hakuna uchumi wa mtu mwenyewe. Uchumi ni mzunguko kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Jamani, ninaongea na mtu nafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Hakunanga pesa za mtu ila zinapitaga kwenye mikono ya mtu. Na ukitaka kujua hakunanga pesa za mtu, shika pesa chana, ndio utajua haikuwa ya kwako. Hivi naongea na mtu. Kwani unaweza ukachana pesa hadharani? Utajikuta ndani sasa hivi. Pesa zimeruhusiwa kupita kwenye mikono yako zikufanyie kazi, lakini pesa sio za kwako. Kwa hiyo kazi ya pesa ni kupita ili ziende kwa mwingine. Kuna mtu ninaongea naye. Sasa wana wa Israeli kitu Mungu alichowapa ni kibali mbele ya Wamisri. Unajua mtu anachukua vitu anakabidhi, anaenda ndani tena anachukua anakabidhi, anaenda anachukua anakabidhi. Unajua mpaka mtu anasafisha nyumba yake, anakabidhi tu. Unajua baada ya muda ndio Mungu akaachilia akili zao zikapata akili. Ndio akaenda kwa Farao, akamwambia Farao, hatuna vitu ndani. Na sijui tulikuwa na akili gani wakati tukitoa. Ndio Farao akasema, jeshi fuateni wale watu. Kuna mtu ninaongea naye. Mtu anaweza akakufanyia kitu kikubwa sana wakati mkono wa Mungu uko juu ya huyo mtu kwa ajili ya wewe. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Saa mkono wa Mungu umenyooshwa, mkono wa Mungu huwa unapitia mtu, unapitia watu. Kwa hiyo moja ya kitu Mungu atakutengenezea, na hicho ni cha kuomba na cha kupigania. Lazima uombe juu ya kibali na kukomboa kibali chako kama kimeshapata dosari. Kuna watu nyota yao ya kibali haing'ai tena. Kibali kikififia, unaanza kupata shida ya kuunganishwa na watu.
Na kwa kweli hakuna mtu anayeweza kwenda peke yake. Kuna mtu naongea naye. Hakuna mtu anayeweza kwenda peke yake. Mwendo wa mtu huhusiana na mtu mwingine. Sulemani Mungu alimpaka mafuta ya kibali kupitia hekima. Kilichofanya kile kibali kilimuunganisha na watu wa mataifa mengine, wafalme na malikia wakawa wanakuja kwake. Na kila wakija wamebeba dhahabu, wamebeba manukato, wamebeba vitu wanamwachia. Ili Mungu atimize kile alichomwambia kwamba hakutakuwa na mfalme tajiri kama wewe. Ili ule utajiri uweze kumwasilia, Mungu alimuunganisha na watu wa mataifa. Ndio maana Biblia inasema Mungu atakupa utajiri wa mataifa. Maana kuna namna Mungu atatengeneza kibali, akuunganisha. Saa nyingine unaweza tu kukutana na mtu. Ile kusafiri na mtu mara moja tu, ghafla connection ya ajabu inatokea. Unashangaa unaongea naye tu maneno mawili matatu, anakuambia ninaomba contact zako. Naomba tu tunawasiliana. Kumbe sio kuwasiliana, Mungu ameshatengeneza mazingira. Ghafla unashangaa anakuambia njoo nitembelee Bwana. Mimi nitakata tiketi ya kwenda na kurudi. Sio tiketi ya kwenda na kurudi, ndio mambo yamenyoo. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie kibali ni moja ya mtaji wa muhimu sana kiuchumi. Moja ya mtaji wa mtu ni kibali. Kibali kikishaliwa, umeliwa sehemu kubwa. Hata kama ni mchungaji, ukikosa kibali hakuna mtu atakuja mahali ulipo. Jamani, kuna mtu naongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Ni kibali kina mvuto wake. Kazi ya kibali ni kuvuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaingia mahali watu wengine wakiingia hapo wanazuiliwa. Mwenye kibali akiingia hapo anapita tu. Mpaka unaweza ukafikiri labda ameonga, hajaonga. Ni kibali tu. Na saa nyingine mtu anaweza akakuchangamkia kama vile anakufahamu kwa siku nyingi, kumbe wala hakufahamu. Ni kibali tu. Msalimie mwenzako, mwambie moja ya kitu cha kuomba, omba kung'arisha kibali. Omba kung'arisha chochote Mungu atakachokufanyia, atakufanyia kupitia mtu au watu. Iwe ni biashara, atakuunganisha na watu. Ukifungua duka ni watu watakuja kununua. Watu wanaweza wakapita maduka mawili matatu, wanakuja wanaenda kwenye duka la mtu, utashangaa mbona vitu hivyo hivyo viko kwenye hili duka mengine. Kibali. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Na moja ya kitu kinachotengeneza kibali cha mtu ni lugha alionayo. Lugha ina mata. Unaweza ukaharibu kibali chako kwa kuongea kwako tu. Kila mtu akakukimbia. Na kati ya mtu anayetakiwa awe na lugha nzuri ni mtu anayehusiana na watu kibiashara, na wengine ni watumishi wa Mungu. Ukiwa hujui kuongea, utaweza kukaa na washirika. Ndio maana mwinjilisti hajapewa kuchunga, maana maneno yake ni makavu mno. Maneno ya mwinjilisti sema ni makavu mno. Ya kichungaji yamewekwa aina fulani ya mafuta. Halo. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akikupa kibali utapewa vya uvunguni. Yaani vile watu ambavyo hawapeani utapeana wewe. Mungu akaingarishe kibali chako katika jina la Yesu. Mungu akamjalia kupendelewa.
Salimia mwenzako mwambie Mungu akujalie kupendelewa. Mungu akujalie kufanya nini? Kupendelewa. Fungua kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 39. Kitu ambacho ni cha muhimu sana sana unapotaka kusogezwa na Mungu ni mafuta ya kibali. Na hayo tutaenda kuyaomba leo. Mungu akupake mafuta ya kibali. Yeah. Unajua kibali kinakupa kuaminiwa. Mtu anakuamini tu, anaweza akakuachia mzigo wake wa pesa nyingi, wala sio kwa sababu anafahamu hata nyumbani kwako. Nasema nimesha kuamini. Nenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 39:21. Moja ya kitu ambacho Mungu anampatia mtu saa anapotaka kumuinua, anampatia kibali. Haleluya. Anampatia nini? Kibali. Ukishafunikwa na kibali, utaanza kuona vitu kwako vinaenda sana. Vinaenda sana. Anasema kwenye hicho kitabu cha Mwanzo 39:21, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana akafanya nini? Sema akamfadhili. Fadhili za Bwana zilikuwa zimefungamana na nini? Sema na kibali. Moja ya kitu kilichomfanya Yusufu kila mahali akienda anastawi, kila mahali akienda anakuwa mkuu, ni kibali. Alipofika kwa Potifa, alinunuliwa kama mtumwa, ghafla akapata kibali. Potifa akamwambia, wafanyakazi wote wako chini yako na kila kitu kwenye nyumba yangu kiko chini yako. Kinatokea cha kutokea kwa Potifa, anaenda magereza. Mungu akamfadhili, anafika gerezani, ghafla kibali kikang'aa. Kilipong'aa akamwambia, wewe utakuwa mfungwa wa kawaida, wewe utakuwa mkuu wa wafungwa, nyapara. Biblia inasema Bwana akawa pamoja naye, akamfadhili, akamjalia kibali. Akamjalia nini? Kibali. Esther alipoomba yale maombi ya siku tatu pamoja na Wayahudi, kitu Mungu alichomfunika nacho ni nini? Kibali. Na kibali kilimfanya mfalme amwambie, niambie nikupe nini, hata nusu ya ufalme tutagawana. Huwezi kirimiwa kabla hujapata kibali. Msalimie jirani yako mwambie, huwezi kirimiwa kabla hujapata kibali. Unajua mfalme alikuwa na kazi za ikulu. Malkia akamwambia, kama nimepata kibali machoni pako, ninaomba uje nyumbani. Akamwambia, kwa kweli nitaahirisha kazi zote za ikulu na kuja. Akaenda. Alipoenda akamwambia, hebu ongea basi, maana nafikiri ulishindwa kuongea pale ikulu kwa sababu nilikuwa na watu. Niko mimi na wewe sasa, ongea. Akamwambia, mume wangu, kama nimepata tena kibali kesho. Akamwambia, kibali kimeng'aa. Akamwambia, na kesho nakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alipokuja kuingiza sentensi ya pili, yani ilikuwa ni rahisi sana kwa ajili ya kibali. Akamwambia, niambie ulikuwa unasemaje? Akasema, unajua sasa bwana, mimi ni Myahudi na ninaona kuna agenda imetengenezwa ya sisi Wayahudi kuangamizwa. Na wakiangamizwa na mimi ni mmoja wapo. Umesemaje? Mzee akaanza kung'aa, umesemaje? Ni nani huyo? Ni nani? Hasira zikampanda mpaka akaenda kwenye bustani yake hapo kwanza. Anarudi akakuta yule aliyeandaa yale mazingira ameanguka miguuni pa malkia anamuomba msamaha. Unajua kutafsiri ni msamaha. Akasema, unamfanyia fujo mke wangu mbele yangu.
Neno tu lililotoka kwenye kinywa chake akamwambia mchukueni mkamtundike. Kibali kinakupa kutetewa, hata maadui zako wanaweza wakawekwa mahali pagumu wakati kibali kimeng'aa. Msalimie mwenzako, mwambie kibali. Mwambie usikose kibali. Haleluya. Yusufu Mungu alichomkirimia ni kibali. Kwa Potifa alipata kwanza, kibali kilianzia kwa nyumbani. Alikuwa ni mtoto anayependwa kuliko watoto wote. Watoto wote walikuwa wanaenda kuchunga isipokuwa yeye. Mzee anataka tu amuone hapo pembeni pembeni tu saa zote. Akigeuka hivi amuone. Bwana Yesu asifiwe. Kile kibali alipohama nyumbani kilipofika kwa Potifa kikang'aa. Potifa akamwambia umepata kibali na kukabidhi mji wangu na mali zote na wafanyakazi wako chini yako. Vikafanyika vya kufanyika na shetani, akahamia magereza. Magereza tena kibali kikang'aa. Anafika kutoka gerezani, anafika ikulu, kibali kikang'aa. Mfalme akasema wewe ndio utakayekuwa unatawala. Kwa neno lako watu wangu wataingia, kwa neno lako watu wangu watatoka, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Mimi nitakaa tu hapa kwenye kiti yani ni kama tu najificha hapa kwenye kiti ili wasije wakaona wanaongozwa na mgeni. Maana yake ni kama anasema ungekuwa mwanangu wa kumzaa ningeondoka kwenye kiti ukalie. Lakini kwa sababu sheria ya nchi lazima aweko mfalme mzawa, mimi nitakaa tu hapa kama boya. Msalimie jirani yako, mwambie ukipata kibali kila mahali ukikanyaga mambo yanajipanga yenyewe. Haleluya. Hebu ukawe mwaka wako wa mambo kujipanga kwa kibali cha Bwana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Utajiri ni agenda ya Mungu kwa watoto wake. Ni agenda. Haleluya. Mungu aliumba dunia na akaweka uzuri wote wa dunia, sio kwa ajili ya waovu. Sio kwa ajili? Nia ya Mungu ilikuwa ni kwa ajili ya wale watakaompendeza. Na adui alipopata title kutoka kwa Adam, akahatamia, akawa sasa anaachilia wale wanaoinama kwake. Na akamwambia Yesu, naona nataka inama, nitakupa. Yesu akamwambia hii imeandikwa ni muinamie Mungu peke yake. Na sisi hatuinami, lakini tunaenda kutawala. Hapo ndipo agenda ya vita inaanzia. Kwamba una cha kwangu na hutaki kunipa kwa hiari, nitachukua by force. Tusingekuwa na sababu ya kupigana vita kama uchumi hauko mikononi mahali pa vita. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Adui alimwambia Yesu, akamwambia vyote hivi vyote nitakupa. Alafu akamwambia maana viko mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Sasa kama huyu jamaa yuko huku duniani na Biblia inasema ulimwengu wote uko katika yule mwovu. Kama yuko hivyo basi hakuna kitu tutamiliki bila kumtoa. Tunamkick out alafu tunatawala. Tunamkick out alafu tunatawala. Tunamkick out alafu tunatawala. Mwambie mwenzako muondoe shetani kwenye territory yako ya uchumi. Kick out. Hallelujah. Mungu asifiwe. Kuna mtu nimeongea naye. Msalimie mwenzako mwambie utajiri ni agenda ya Mungu kwa ajili yako. Ni agenda ya Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazo la Mungu tangu mwanzo ni kumbariki mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu, moja ya kitu ambacho Mungu aliongea, Biblia inasema akafanya nini? Akambarikia. Hebu tusome kwenye hicho kitabu cha Mwanzo.
Mungu alitaka mwanadamu aishi kibaraka, aishi kwa baraka. Na kazi ya baraka ni kuondoa ugumu wa maisha. Baraka haijawa baraka mpaka imebadilisha hali iliyopo ya ugumu. Mungu asifiwe. Okay, kitabu hicho cha Mwanzo 1:27 na 28. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Angalia mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Sema akawabarikia. Baada tu ya kuwaumba, nini alifanya? Akawabarikia. Maanake mpango wa Mungu ni kwamba mwanadamu aishi katika nini? Katika baraka zake. Hakumuumba mwanadamu bila kumbariki. Baada tu ya kumuumba, kabla hajamuingiza kwenye jukumu lolote, akambarikia. Shabaha ya Mungu ni baraka kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso ile sura ya kwanza mstari ule wa 3. Uchumi ni agenda ya Mungu kwa ajili yetu. Ni agenda ya Mungu. Na kama ni agenda ya Mungu, lazima tuwe na uchumi mzuri. Amen. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kama kanisa tumebarikiwa kwa baraka ngapi? Sema zote. Maana yake hakuna kitu amezuia kwa ajili ya watoto wake. Tumebarikiwa kwa baraka zote. Kama vile alivyombariki Adamu alivyomuumba. Adamu wa pili Yesu Kristo alipokuja, amekuja kurudisha zile baraka ambazo Adamu wa kwanza alizipoteza. Elewa, Adamu wa kwanza alipopoteza baraka, aliingiza kitu kinachoitwa laana duniani. Na Adamu wa pili amekuja kuondoa kile kilichoingia, akarejesha kilichokuwa kimeondoka. Tumebarikiwa tena kwa baraka zote, sawa sawa na Adamu alivyokuwa amebarikiwa kabla hajakosea. Mungu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie, baraka juu ya mtu haijawa baraka mpaka imemtajirisha. Nimesemaje? Okay, fungua kitabu cha Methali. Baraka haijawa baraka mpaka imebadilisha maisha yako. Mungu akikwambia mwanangu ninaenda kukubariki, maana yake ninaenda kuyabadilisha maisha. Methali 10:22. Kwa nini Mungu alimbariki Adamu na kwa nini Mungu ametubariki kwa baraka zote katika Kristo Yesu? Ndani ya baraka kuna nini? Na shabaha ya Mungu ni nini kutubariki? Angalia shabaha ya Mungu. Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Sema baraka ya Mungu hutajirisha. Tumebarikiwa kwa baraka ngapi? Zote. Kwa hiyo tuna utajiri wa aina gani? Wote. Sema wote. Yeah. Kama lengo la baraka ni utajiri, basi lengo la Mungu kwa kanisa ni kuliona kanisa likiwa tajiri. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Baraka ya Bwana kazi yake ni kuleta nini? Utajiri. Mungu alipombariki Adam, maana yake alimwambia ukawe tajiri. Kwa lugha lingine, Mungu alitaka amuone mwanadamu anayefanana na yeye. Mungu anaishi mahali pa utukufu, alitaka mwanadamu na yeye aishi mahali pa utukufu hivyo hivyo.
Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie lengo la Mungu kwako ni kukuona ukiwa na hali nzuri kiuchumi. Mahali pengine Biblia inasema Kristo alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri mahali pake. Yaani kiasi ambacho Yesu alikuja akavaa lile vazi ambalo tutakao tuvae, akatuvalisha lile ambalo alikuwa avae yeye. Stili bado anaona tumevaa lile tulilokuwa tumevaa mwanzoni. Mwambie mwenzako una vazi sio la kwako. Na huu mwezi wa tatu ni mwezi wa kulitupa. Tunaenda kulitupa jalalani. Mungu asifiwe. Hilo vazi sio la kwako. Mwambie mwenzako umaskini sio vazi lako. Mwambie Bwana alishalivaa. Mtu mmoja alikuwa anahubiri anasema, nyinyi mnatafuta utajiri, Yesu alivaa kanzu moja tu. Alivaa moja ili mimi nivae nyingi. Hebu tusome hapo Wakorinto wa pili. Msalimie mwenzako mwambie kama Yesu alivaa kanzu moja ni ili wewe uvae nyingi. Kama Yesu alitembea kwa miguu ni ili wewe usitembee kwa miguu. Si mmebadilishana maisha? Lazima uwe mtu fulani kabla hujafa. Sema nitakuwa mtu fulani kabla sijafa. Yaani hayo mawazo yakae kwako, yawe ndio maisha. Unajua Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake, lazima hali fulani ikuvae kichwani mpaka yawe maisha. Na baada ya muda utafanana na picha iliyoko ndani yako. Amen. Haya maneno ya kuathiri yatengeneze picha ambayo yataathiri maisha yako, yataathiri mazingira, mwisho ufanane na vile Mungu alivyokuandaa ufanane. Wewe sio maskini. Sema mimi sio masikini. Na umaskini usitajwe kwetu. Wewe nikwambie ukweli, chukia umaskini kama unavyochukia pepo. Chukia umaskini kama unavyoweza kuichukia dhambi. Ni moja ya kitu ambacho sio cha kwetu. Hicho sio cha mtaa wa huku, ni cha mtaa wa kule. Mtaa wa huku ni utajiri na heshima. Jamani, kuna mtu naongea naye. Hivi ulishawahi kupiga picha mbinguni panafananaje? Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu ni Mungu alijiweka mwenyewe ndani ya udongo. Sijui kama umeelewa kitu nimeongea. Sema Mungu alipomuumba mwanadamu ni kama alihamisha sehemu yake akahamishia ndani ya udongo. Mwanadamu ni roho. Maana yake Mungu alipuliza pumzi akatoa roho ndani akaiweka kwenye udongo. Mwanadamu akawa nafsi hai. Kama Mungu aliandaa mbingu kwa umaridadi wa aina ile, pia aliandaa dunia kwa umaridadi, kwa sababu ni sehemu ya Mungu ndio iko duniani. Mungu asifiwe. Na ndio maana Mungu alipoona dunia imechafuka akasema, wale watakao nipendeza siwezi kuwaacha kwenye hii dunia ambayo imeshaharibika. Ikabidi Mungu tena akafanye nchi mpya ili wale walioitwa kwa jina lake wawe kwenye nchi tofauti na nchi iliyoko sasa. Kuna mtu ninaongea naye. Elewa, Mungu alimuumbia mwanadamu milele, alitakiwa akae kwenye hii dunia milele. Na ninahisi kama dhambi isingekuwepo, hali ya dunia isingekuwa hii. Ingekuwa ni maridadi labda mara ngapi sijui. Nafikiri Mungu angeruhusu nyumba ziwe za gold.
Lakini mwanadamu alipokosea hadhi yake ikashuka. Ikabidi Mungu aruhusu atengeneze kwa matofali, ili ule mji tutakao kwenda kuishi nyumba hazitakuwa za tofali. Maana yake Mungu ni kama alihamisha wazo la mwanadamu kuishi, ikabidi Mungu aplani ayo na plan B. Baada ya plan A kufeli, akasema okay, mwanadamu amejiharibu, lakini bado lile wazo la maisha nalotaka kumpa la umilele, sintampia huku kuliko haribika, na muandalie mji mwingine. Akaandaa nchi mpya ambayo hadhi ya kule inafanana fanana na hadhi ya mbinguni. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wewe ni mtu wa pekee, Mungu amekupa maisha ya kipekee. Sema mimi ni mtu wa pekee niliyopewa maisha ya kipekee, na yatakuwa ya kwako katika jina la Yesu. Zawadi kuu ya Mungu kwa watu wake ni utajiri. Zawadi kuu kwa watu wanaompendeza Bwana ni utajiri. Sasa mimi mwenzako mwambie, zawadi kuu kwako unapompendeza Bwana ni utajiri. Hebu tumalizie hapo alafu tukaombe. Natamani tukaingia maombi ya kudai kibali. Na kama kuna mtu alienda akachafua kibali chako kwa maneno, akatamka maneno mabaya, kaenda mahala akachafua, kasema tunamnyima kibali, tunampaka mavi, tunasema anuke mbele ya watu, asipate kibali popote atakapoingia. Tunaenda kusafisha hicho kibali chako. Na tunaenda kukifungua kule walikokifungia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sema zawadi ya Mungu kwa anayemfurahisha ni utajiri. Mithali 8:17 mpaka 21. Ninakusemesha kwamba utajiri ni agenda kuu ya Mungu kwa watu wake. Ili tunapokwenda kuomba ujue unaenda kuomba haki zako. Ni kitu ulitakiwa kuwa nacho ambacho hauna. Na nakwambia miaka mitano ijayo, mitano ijayo watakutafuta. Sema watanitafuta. Watakutafuta. Maana utakuwa umeshafanania. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema nawapenda wale wanipendao, wampendao Bwana mikono juu, wapendao Bwana punga mkono. Oh, sasa angalia zawadi yako. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Angalia zawadi yako. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki na katika mapito ya hukumu, niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Wakina nani? Wale wampendao Bwana. Sema wale wampendao Bwana. Agenda ya Mungu sema ni utajiri na heshima, ni kujazwa kwa hazina zao, ni kupewa mali, sio mali chache, za kujaza. Kuna mtu ninaongea naye. Okay, kama mpango wa Mungu ni huu, kulikoni wampendao Bwana wako chini kiasi hiki? Si kuna mahali pana shida hii? Kama hili ndilo wazo la Mungu, kwamba tukimpenda anatuweka mahali pa heshima, na huwezi kalia kiti cha heshima kabla Mungu hajakunani hii. Salimia mwenzako mwambie, hebu Mungu akakunani hii. Yeah. Lengo la Mungu Ni kukuweka mahala ambapo akikuweka heshima yake inaonekana. Na moja ya kitu kinacholeta heshima, mpendwa, ukubali ukatae, utajiri. Kufanikiwa kwa mtu huongeza kiwango cha heshima yake. Nyakati wa kwanza 4 tumalizia. Msalimie mwenzako mwambie unajua heshima. Mwambie inatengenezwa, haiji yenyewe. Heshima inafanya nini? Kuna vitu vinatengeneza heshima. Mojawapo ni mali, cha pili ni cheo. Ndio maana ukiwa na cheo unaitwa mheshimiwa. Ondoka kwenye hicho cheo kama utasikia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Ila heshima ya Mungu ni ya kudumu. Mungu akakuheshimisha katika jina la Yesu. Haleluya. Okay. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Tunaenda kuhama mahali kwenda mahali. Msalimie mwenzako mwambie unaenda kuhama mahali kwenda mahali. Amen. Nyakati wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 9 na wa 10 nasema, naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabes akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na ungenizidishia uzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja naye, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Okay, ngoja tusome mstari hivi. Tuanze na wa 10 alafu tukamalizie wa 9. Utaona kitu hapo. Huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Nafikiri umesomeka vizuri sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kilichozaa heshima ni kile Mungu alichomfanyia. Alikuwa na heshima kuliko ndugu zake. Maana yake wakitokea mahali, Yabesi anaonyesha kuheshimiwa kuliko aliofuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba Mungu akikubarikia anakuza heshima yako. Anakuza nini? Heshima yako. Utajiri na nini? Na heshima. Maana yake huwezi tenganisha utajiri na nini? Na heshima. Penye utajiri pana heshima, penye heshima pana utajiri. Sema Bwana Yesu, kama ulivyomfanyia Yabes, nikumbuke na mimi katika jina la Yesu. Simama tukaombe. Umeshajua utajiri ni haki yako? Sema utajiri ni haki yangu. Sema tena utajiri ni haki yangu. Utajiri ni wazo la Mungu kabla halijawa wazo lako. Moyo wangu wazi mbele zako Baba, ninakuabudu. Moyo wangu, moyo wangu wazi mbele zako Baba, ninakuabudu. Moyo Hebu sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru maana wazo la kufanikiwa kwangu ni wazo lako kabla lijawa la kwangu. Nia ya kufanikiwa kwangu ni ya kwako kabla ijawa ya kwangu. E Bwana, ninayapisha mapenzi yako yatendeke kwangu kama yalivyo pale mbinguni. Yale mawazo ulioniwazia tangu mwanzo na yakatimizwe kwangu, e Bwana. Mungu wa Yabes, Mungu wa Yusufu, uliyemjalia Yusufu kibali kila mahali alipokanyaga, kibali chake kiling'aa. Kila aliyekutana naye kibali chake kiling'aa. Ninaomba Bwana, ng'arisha kibali changu, ng'arisha kibali changu, ng'arisha kibali changu. Yeyote nitakayekutana naye uliyemwandaa kwa ajili yangu, kibali kikaniunganishe naye. Na kama kuna mtu nilikuwa nimetengwa naye, kibali kikamrejeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe adui, achilia kibali changu katika jina la Yesu. Ewe adui, achilia kibali changu mbele ya wale ambao Mungu amewaandaa ili wawe sababu ya mimi kufanikiwa, ya mimi kutajirishwa. Achilia kibali changu, achilia kibali changu, achilia kibali changu, achilia kibali changu, achilia kibali changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho utukufu, Roho Mtakatifu, nipake kwa mafuta ya kibali, ning'arishe kwa mafuta ya kibali, ng'arisha huduma yangu, ng'arisha maisha yangu kwa mafuta ya kibali. Nipate kibali, nipate kibali. Ninahitaji kibali, ninahitaji kibali. Baba, naomba kibali. Hebu nenda maombi, omba kibali, omba kibali. Na ukimalisha, komboa kibali chako. Kama kuna mtu amekinajisi, kama kuna mtu amekitamkia mabaya, kama kuna mtu ambaye amefika mahali akakuondolea kibali machoni pa watu na akakutenga na baadhi ya watu, omba kibali chako kirudi, omba kuunganishwa tena kwa kibali. Marakapasatata rekepoposototo. Baba, ninajua unafanya kazi na kibali. Ukitaka kumuinua mtu unampa kibali. Ukitaka kumbariki mtu unampa kibali. Ulipotaka kumbariki Israeli ulimpa kibali mbele ya Wamisri. Ulipotaka kumuinua Yusufu ulimpa kibali. Esther ulimpa kibali. Baba, kibali ni cha muhimu wakati wa kufanikiwa. Ninaomba kibali, nipe mafuta ya kibali. Ninaomba kibali cha Yusufu, kibali kile ulichowapa Waisraeli, kibali ulichompa Esther. Ninaomba kibali, ninaomba kibali, naomba mafuta ya kibali, kibali kwa ajili ya huduma, kibali kwa ajili ya maisha yangu binafsi, kibali, kibali, kibali. Ninaomba kibali. Adui aliyecheza na kibali changu, adui aliyeng'ang'ana na kibali changu, mtu yeyote aliyetamka kibaya juu ya kibali akakichafua au akakichukua akafunika ile nyota ya kibali, na ikomboa nyota yangu ya kibali. Kibali cha huduma na kikomboa, kibali cha maisha yangu na kikomboa. Ninakomboa kibali. Wale watu niliokuwa nimetengwa nao kwa kuondolewa kibali machoni pao, ninawarudisha, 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 ninawarudisha. Shelele baba bosotototo. Shelele baba baba bosoto. Kila neno lililonenwa kwa siri likaondoa kibali. Tamko kila falaki zilizosoma zikaondoa kibali, naondoa hizo falaki na ziondoa kwa damu ya Yesu. Kila papaso kokota rima mamo mamimi sitototo. Endelea kuomba, endelea kuomba, be serious. Shelele babasa.
Kibali, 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 kibali pia yangu. Naomba kibali kipya juu yangu. Naomba kibali kipya juu yangu. Naomba kibali kipya juu yangu. Kibali, kibali kwa wakuu. Kibali, kibali kwa watu wote. Kibali, kibali niingiapo. Kibali nitokapo. Kibali, kibali. Makababa baba sototo. Kere bobo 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 sekekeketete bobo. Rika mama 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 soko bobo bobo bobo. Reke bobo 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 seketendelele bobo bobo bobo. Naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali. Lika baba seta reke keke baba ba roko bobo bobo setete rika baba bobo sototo. Omba kibali kwa kila mtu anayekuhusu ambaye atakuwa sababu ya wewe kufanikiwa. Ita kibali chako kije, ita kibali. Omba neema ya kibali, nyota yako ya kibali na ikarudi iliyokuwa imeondolewa juu yako, na ita nyota ya kibali. Kazi ya zile nyota ambazo mwanadamu anatembea nazo, kuna nyota inaitwa nyota ya kibali, ndio inayong'aa na kuvuta watu, ndio inayong'aa na kukuunganisha na watu. Merebobosa makimomose rakabababa sekebebebebe makabobobobo sokobobobobobo rekebebebebe. Baba, ninang'arisha kibali cha huduma. Huduma popote ilipo, kibali kikang'ae, kibali kikawe na mvuto wa ajabu. E Bwana, e Bwana, kibali Tanzania na nje ya Tanzania, kibali, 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 kibali. Elele baba seketa makaba baba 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 sesesete makaba baba baba sasasete makaba baba baba sesesete. Wako watu wengine inawezekana unawadai, hebu omba kibali machoni pao. Ukipata kibali watakupa. Omba kibali, omba kibali. Inawezekana kuna mahali umeapply kazi na hujapata jibu bado. Omba kibali, kibali kitafanya utaitwa. Omba kibali, omba kibali cha kuketishwa pamoja na wakuu. Omba kibali. Makaraposoto rekesete rekebobosoto rakababobosete rikamamamandiri bobobosoto rikabobo sekebobo rekebobo rakatatata makabobobo sesesese rikatatata makababobobo rikamandindini hamande bobobo rekebobobobo setetete rekebobobobo sotototo. Adui na kukick out, toka achilia kibali changu, na kukick out, toka achilia kibali changu kwa jina la Yesu. Ninakomboa kibali changu kwa damu ya mwana kondoo. Nakomboa kibali changu kwa damu ya mwana kondoo. Nakikomboa na kukisafisha kwa damu ya mwana kondoo. Kila ukungu uliokuwa umefunika kibali changu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya thamani, ninakitakasa na kukikomboa. Ninakinyang'anya kule kilikoshikiliwa na yeyote aliyekuwa anatembelea kibali ambacho sio haki yake kutembelea, ninamnyang'anya hicho kibali, nanyang'anya hiyo nyota yangu, nanyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mekelele bobo sete rakabobobobobo soto makabele bibi bibi sosese rababababa leke bobobobo rinda mama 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 sakabobobobo reke bobobobo setelele bobobo rikabobobobo sekelele bobobobo reke bobobobo seke bobobobo. Kibali kikarudi, kibali kikarudi, kibali chako kikarejee. Huyo aliyeshika kibali chako namnyang'anya, ninamnyang'anya, ninamnyang'anya.
Ninamwendea mpaka pale alipo, hata kama yuko nje ya Tanzania. Ulimwengu wa roho una umbali. Ninanyang'anya kibali chako na kirudisha kwako. Wewe uliyenyang'anya kibali kwa huyo mtu ili maisha yake yawe chini, achilia kibali chake kwa watu. Kibali cha Yusufu baba, kibali cha Israeli, kibali Bwana, kibali Bwana, kibali. Marakasanda rende sekendo rekesendo risabata makabobi mikirebobo seketebo rokobobo mikindiki mamamosa mamuri miminda mamo sekeke tete rimamuse kababosa rakababos rikiminda makolorobobose makababi kikokolorobobosa. Naomba hicho kibali kikaje na mali, hicho kibali kikaje na vitu, hicho kibali kikarejeshe vilivyoondoka. Mekelele boboboseki wakobobobobosaka rekebobobosete rekemamamamasata orobobobo makandiriri bobo sokobobobobo shelelele bobobosa shekelele bobobobosete shekebobobobosata makabobobobolelele bababasata. Hautakuwa duni tena, ni majira yako yamewadia. Hautakuwa chini tena, ni majira yako yamewadia. Ni majira yako, ni majira yako. Kabababesh makuliriri kababo sokomomomondelere likimiriri bobobo soto makaboboboboli kabababasita rakabababa sende makamandiriri bobobos rekemomondelere bobobos rika mamamandiriri boboboso rekemamamoseta rika bababa rendiriri bikobobobolere bobobosete rekemamo sikikiki makakaliriri bobobo kobololobo sikianalala bobo. Kibali, kibali na kirejee. Kibali chako kihuduma wewe uliye mtumishi, kibali chako na kirejee, na watu na wakakukusanyikie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kelele babosha makaliriri kapapa soko bobobosa. Yule aliyekufunika ili usionekane, kwa damu ya Yesu hicho kifuniko tunakiondoa. Hicho kifuniko cha maneno na matamko tunakiondoa, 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 tunakiondoa. Makababo rekebebe rekamamandiri kabo rekemamandiri masokoto rekemandiri basokoto lolobokota kepelele bobosa. Mwana wa Mungu, endelea kutunisha msuli wa maombi. Songa mbele shujaa. Usiombe maombi ya dakika chache ukachoka. Shaka baba baseta makaraka babo mende kama mama ndibo soto rekete reka makato roko rikimandiri masoto reke mamandiri ko kopo sete rekitiri kababo soto rekeketiriri kabo soto raka mama mandika masoto reke mama mandiri kapaka toto todobo busete raka mama mandiria raka mama mandiria. Adui uliyetuachilia maisha ya bandia na yavua maisha ya bandia, navaa maisha halisi ambayo Yesu amenunulia pale msalabani. Yesu alinunua utajiri wangu pale msalabani, na uchukua kwa damu ya Yesu, na uchukua kwa jina la Yesu. Adui, ninavunja mikono yako, achilia kibali changu, achilia, navunja mikono yako, natengua viuno vyako na kupiga na kukuweka chini. Makaraka sata rekebosoto rokoboboborika mama mandiri basoto rekebobobo sata heri kabababo. Panua teritori yako, Panua territory yako. Expand your territory. Panua, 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 panua. Panua mipaka yako. Yabesi alimwambia Mungu, ungeongeza hozi yangu. Panua mipaka, panua mipaka, panua mipaka. Pale ulipozuiliwa, kibali cha Bwana kikupe kupita, kikupe kwenda zaidi ya hapo. Limitation spirit sikuachilie kwa kibali cha Bwana kilichoko juu yako. Limitation spirit sikuachilie, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu. Zile roho zinazozuia hazitafunika kibali chako tena. Makaraka masendo rekemandiri kapaka sokoto rekebabusita rakamamamandiko soto rekeboboboboseta rakabobobobo santo rekemamamamasata rikoboboboboseto rekemamamasato rikabababa mabolele bobo sekabololo bobo rekebobololo sekabololo bobo makabololobos shaka baba shaka baba baboseta remasata papo roko soto popo raka papasata ikaparabo soto ekeparabobosita. Simba wa kabila ya Yuda yuko ndani yako, unguruma kama simba. Adui ajue kwamba sio mtu tu wa kuchezewa, sio mtu wa kuzuiliwa zuiliwa kirahisi. Mai poso topokata reisha kapakatira sotora marika takapakasete rika pakototo papasi randika pokokotira rakamasoto titira rekemandika masoto reka babobosita rakamandika boboso rakamandiki milika bobosa rekemandika maliso rokobobosita rekemamamandiro boboseta rakibobobosita ramamamayanta reke papashatakata. Sheesh. Makababos olirikababasakata rekebababashetete rokomamamamasatata yekebababashetete rakamamamasato rokoboboboseta. Kwa jina la Yesu, adui achilia kibali cha kila mtu aliyoko mahali hapa. Achilia kuinuka kwa kila mtu aliyoko mahali hapa. Achilia kustawi kwa kila mtu aliyoko mahali hapa. Kibali chake kimemfikia, ni wakati wa kuinuka kwake. Kola rakabasoto mora mama setete mora babosekereketoto mora sakababarasoto shekebaboboseta rakamandiriri beseto rokobobobosi kabababayanda shekekekeke papa sheka mama masito shobo mama masita shebe mama masuta bikabos rakababa sheka baba baseta shokobobo seka baba baseta shama mama sakababobo seta shaka mama mama seta sheke baba baba soto sheka baba baba sata sheke baba baba seta. Adui amekaa kwenye mlango wa kufanikiwa kwako akafunga kibali. Tunakomboa kibali chako ili uingie kwenye huo mlango wa kufanikiwa kwako. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Shalarabasoto. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Na kuabudu Mungu wangu, na kuabudu Mungu wangu, na kuabudu, na kuabudu Oh Safari imeanza. Msalimie jirani yako, mwambie safari imeanza. Safari imeanza. Safari imeanza. Siache haya maombi. Huu ni mwaka wa taji kwa ajili yako, mwaka uliokubaliwa mbele za Bwana kwa ajili yako. Haleluya. Elewa kuna mahali Biblia inasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokufanya nini? Miaka yote ni ya Bwana, lakini ndani ya miaka kuna mwaka uliokubaliwa kwa ajili ya mtu. Amen. Yaani maana yake mwaka wenye kibali kwa Mungu kwa ajili ya kitu fulani kutokea. Amen. Sema huu ni mwaka wenye kibali kwa ajili yangu, kwa jambo jema kunitokea. Kesho saa 10 tena mwalike na rafiki yako. Amen. Hakuna awezaye simama mbele ya Mungu saa ameinuka. Amen. Lakini Mungu hawezi inuka afanye peke yake bila sisi kuwepo. Lazima tuwepo kwenye uwepo wake ili afanye kila anachotaka kufanya. Basi chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana kama umekuja nayo. Baba, ninakushukuru mno kwa upendo wako uliotukusanya na uliotuleta katika nyumba yako. Utukuzwe kwa lile wazo jema lililoko kwenye moyo wako kwa ajili yetu. Unatuwazia mawazo ya kutupa mafanikio katika siku zilizoko mbele yetu. Mbariki kila mwanao, muinue kila mwanao kwa ajili ya utukufu wako. Tunaenda kukutolea sadaka hizi Baba, ukazipokee, ni shukrani yetu kwako kwamba unaenda kutubariki, kwamba ni mwaka uliokubalika, ni mwaka uliovishwa taji kwa ajili ya watoto wako. E Bwana, tunatamani kuona mabadiliko ya hatua zetu mwaka huu kuendelea. Neema juu ya neema ikawe juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapokwenda kukutolea, tunaondoka pia kwenda majumbani. Mkono wako ukawe pamoja na watoto wako waondokapo, katika Kristo Yesu, amen. Karibu mtolee Bwana na Mungu wa neema akubariki. Tukutane kwenye kipindi tena kesho saa 10. Vijana, asante maana mtaiacha nyumba ya Bwana ikiwa safi kwa ajili ya ratiba ya kesho tena.
Shana mayana mayana saka. Dibi diba dia duda kandia daba.